Karibu tuyazungumze ya kimichezo, mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo, na hapa leo tunakwenda kuzungumzia juu ya kile kinachoendelea huko katika mji wa Angola, katika mji wa Luanda huko Angola, ambako klabu ya Young Africans inakwenda kutupa karata yake leo kuwania hatua inayofuata wakicheza katika mchezo wa raundi ya kwanza wa kombe la mabingwa barani Afrika CAF, Young Africans wakikabiriwa ama wakiwakabili Wiliete FC Benguela kutoka hapo katika mji wa Benguela hapo nchini Angola. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini sisi tunakupitisha katika machache ambayo tumeyapata kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 10 kwa Angola, lakini majira ya saa 12 kwa nchini Tanzania. Yapo mengi ambayo yanaendelea huko na sisi tumeyapata katika meza yetu ya matangazo hapa tunayo, na nikusihi kabla hatujayaangalia nikukaribishe kwa wakati mwingine tena mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzifuatilia taarifa hizi na kuzielewa, ambaye umetenga muda wako kufuatilia update za HNT Media. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, ni kuambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini mara baada ya kusubscribe utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media, ambayo tumesimama thabiti kwa kukuletea taarifa za kimichezo. Cha kufanya wewe utaziangalia taarifa hizi ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu HNT Media tuna penya katika kila kona ya dunia. Bana, huko kutoka katika mji wa Luanda nchini Angola, klabu ya Young Africans inaendelea na maandalizi ya mwisho. Kwa siku ya jana imefanya session ya mwisho kuelekea katika mchezo huu wa raundi ya kwanza kabisa ambao utafanyika katika dimba la Novemba 11 hapo katika mji wa Luanda nchini Angola, ambapo Young Africans watakutana na Wiliete FC ambao wao wapo katika nchi hiyo ya Angola. Na mechi ya pili itachezwa katika wiki ijayo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28. Mechi ya marejeano itakwenda kuchezwa, na nini kitakwenda kuhappen huko Angola? Basi nikwambie kwamba taarifa zote tumekuandalia hapa tunazo. Bana, kuelekea katika mchezo huo tumesikia head kocha wa klabu ya Young Africans amefunguka mengi kuelekea kwa mchezo huo na akisema kwamba wao mchezo wao maandalizi wameyafanya si kwa mchezo wa klabu bingwa. Maandalizi waliofanya katika mechi zilizoisha ndo hayo hayo ambayo yamefanyika katika mechi hiyo. Hakuna mechi iliyo bora zaidi kwao, mechi zote ni bora na ni zaidi sana, na wanahitaji matokeo katika mechi hiyo, kwa sababu wao hamna kitu kingine ambacho wanakitaka tofauti na matokeo. Wanasema kwamba wachezaji wote wana mori, wachezaji wote wana hamu ya kuingia uwanjani, na wachezaji wote wapo na hamu ya kuipeperusha na kuipigania bendera ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo wa leo, ili kuhakikisha kwamba wanajiweka katika hatua nzuri ya kusonga katika hatua inayofuata. Na alisema itakuwa ni vizuri kama watapata matokeo katika ardhi ya ugenini, ambapo pia watakavyokuja katika mechi ya marejeo hapa Tanzania wasiwe na mlima mrefu sana wa kupanda kuelekea katika mchezo huo. Aliweza kusema kwamba wachezaji wote wako fiti na anategemea kupata burudani, na aliwataka mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans kwamba waisapoti timu yao popote pale walipo ili kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri ambayo yatakuwa ni matokeo chanya kwa upande wa klabu ya Young Africans. Alisikika head kocha wa klabu ya Wiliete FC Bruno Ferry aliweza kuzungumza juu ya mchezo huu ambao unakwenda kufanyika siku ya leo. Yeye aliweza kusema kwamba klabu ya Young Africans ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri, ina ma X factors wazuri ambao wanahakikisha kwamba wanapambania klabu yake ili waweze kupata matokeo, na alisema kwamba wao itakuwa ni changamoto nzuri ya wao kukutana na klabu hii ya Young Africans ili kujipima na kuona kwamba wanaweza kukabiliana na klabu ya Young Africans. Lakini kauli hiyo ikaweza kuleta sintofahamu sana kwa sababu Alivyozungumzia kwamba kwao ni changamoto nzuri ya kuweza kukutana klabu ya Young Africans na kuona kwamba kama wanaweza kushindana nao, iliweza kuleta sintofahamu kwa sababu kwamba Wiliete FC ni klabu ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa msimu uliotamatika, kwa msimu jana, Wiliete FC ilikuwa ni nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya Angola. Ina uwezo pia wa kushindana na ina wachezaji wazuri na imesajili na katika mashindano ya michuano ya Chani baadhi ya wachezaji wao walikuwepo katika timu ya taifa ya Angola. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni klabu ambayo ina wachezaji wazuri na inakwenda kupambana kiume na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kauli ya kocha kuzungumza kwamba wanakwenda kujaribu na kupata changamoto ya kuweza kukabiliana na klabu ya Young Africans, hiyo kauli watu wamesema ni kama mtego ama ni kama mind game ili kuwatoa katika mchezoni ama ili kuwafanya Young Africans waone kwamba klabu hiyo ya Wiliete FC ni klabu ambayo ni ya kawaida sana. Lakini tunajua kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wapo katika klabu hiyo, lakini pamoja nao ni Sokudu Makudubela ambaye alikuwa katika klabu ya Young Africans. Katika siku ya jana wote wamefanya mazoezi katika dimba la Novemba 11 hapo nchini Angola. Sokudu Makudubela alionekana akizungumza na wachezaji kadha wa kadha wa klabu ya Young Africans kwa sababu ni wachezaji ambao wanajuana na walikuwa klabu moja hapo katika msimu ulio isha kwa msimu jana. Sokudu Makudubela akidumu kwa msimu wa 2023 2024. Sokudu Makudubela akidumu kwa takribani miezi 6 katika klabu hiyo ya Young Africans. Yapo mengi ambayo yanaendelea kutokea huko, lakini pia alisikika msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye ameongozana na klabu hiyo kuelekea huko Angola ambako mchezo huo utakwenda kufanyika. Alizungumzia juu ya mchezo na hali nzima ya hewa na hali ya wachezaji kwa ujumla. Aliweza kusema kwamba hali ya hewa si mbaya sana kwa mahitaji ya mechi. Ni hali ambayo ina kiubaridi, ni tofauti kidogo na hali ya Dar es Salaam, ni hali ambayo ina kiubaridi, lakini wachezaji wako sawa wote, hakuna majeruhi yoyote ambao wanaweza kuathiri mchezo wa kesho, na Young Africans imejipanga kupata matokeo katika mchezo huo. Kikubwa alichokizungumza kwamba wanakwenda kukutana na Wiliete FC katika dimba la 11 Novemba hapo katika mji wa Angola, katika mji wa Luanda nchini Angola. Wanakwenda kukutana na klabu ya Wiliete ambayo kwa Tanzania haijulikani sana mpaka watu waingie, mpaka watu wa Google ili waweze kujua, lakini kwa upande wa Angola ni klabu kubwa ambayo inasifiwa, inafanya vizuri na imefanya usajili wa kutosha kama jinsi ambavyo nilikuambia. Tukijaribu kufuatilia klabu hii, ni klabu ambayo ni klabu kubwa ambayo inafanya vizuri na imefanya usajili mkubwa kwa hapo Angola. Kwa hiyo Young Africans wanakwenda kukutana na klabu ambayo kwa hapo Angola inafanya vizuri, lakini haisikiki sana katika soka la Afrika kutokana na kwamba haina muda mrefu katika mafanikio yake. Huenda labda kwa kucheza na Young Africans itaweza kujulikana. Hayo aliweza kuyasema afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kuelekea katika mchezo huo. Lakini kikosi cha klabu ya Young Africans ndio story kubwa. Nani ataingia, nani atatoka katika klabu katika kikosi katika first 11, nani ataanza na nani atatoka, hiyo story. Basi sisi tunakisubiri kikosi cha Young Africans kitakavyokuwa sawa, tutakileta hapa ili kukupasha mwana habari kuhusiana na kile kinachoendelea huko Luanda katika mchezo huo ambao Young Africans atakwenda kushuka na kuitupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa hatua ya awali ambapo atakutana na Wiliete FC katika dimba la 11 Novemba katika jiji la Luanda nchini Angola, ambako mechi hiyo itakwenda kuchezwa katika majira ya saa 10 kwa Afrika Mashariki, majira ya saa 12 jioni. Tuende sawa, lakini pia taarifa zote tunazo hapa. Hakikisha kwamba unabaki nasi ili uweze kupata update zote kuelekea kwa mchezo huu ambao kwa sasa unasubiriwa kwa hamu kwa mashabiki.